Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi tumekuwa tukisema ucha Mungu ndiyo ufumbuzi wa maisha ya wanadamu, na ndiyo maana Qur'ani ikasajili waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia mtu huyo ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge, mitihani, misukosuko itakayokuwa imemfika. Lakini si kama itoshi, Allah akasema na atamruzuku kupitia nyanja mbalimbali asizozitaraji. Tumche Mungu, mambo yafunguke, mambo yaende, tuishi kwa raha, fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Logo ya khutba yetu ya leo ni wajibu wetu kuipigania dini yetu na nchi yetu kiakili. Unaipiganiaje dini yako kiakili, kifikra, kimuono, kielimu, kimali, kiushirikiano? Haina maana kupigana lazima ushike bunduki. Kuna jihadi nyingine hazihitaji ngumi, makonzi, mapanga wala bunduki. Mfano, Allah anatuambia wajahiduhum bihi jihadan kabira, pambana nao wapinzani wa Waislamu bihi, kwa kuitumia Qur'ani. Silaha namba moja ya kuipigania dini yetu na nchi yetu ni aya nambari 119 Tauba, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wale ambao mlioamini, mcheni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah, ishini mukimwogopa Mola wenu jalla subhana. Lakini hakuna mcha Mungu atakayekuwa mjanja mjanja. Allah akafunga kwa kusema wakunu ma'as sadiqin, kuweni sambamba pamoja na wale wa kweli. Mcheni Mungu, lakini pia unatakiwa ukweli. Tusisali kiusanii, tusifunge kisanii, tusisomeshe Qur'ani kisanii, tusihadhiri kisanii, ima kuzingatia makundi yetu, shughuli zetu, mipango yetu fulani. Wakunu maa sadiqin. Dini hii tuliachiwa na wazee wetu ikiwa salama nzuri. Sisi kizazi hiki tunajipangaje kukiachia kizazi chetu dini iliyo nzuri salama kama tulivyoachiwa na wazee wetu? Tuliachiwa dini yenye watu wenye kushirikiana, wenye kupendana, wenye kuthaminiana. Bali kwa sababu ya dini, wazee wetu ilifika wakati wanakusanya watu kutoka maeneo mbalimbali, wanakaa nao majumbani mwao, wanawalisha wao, wanawavisha wao, wanawatibu wao, lakini lengo mama dini, watu wale wawashibishe dini. Wazee wale walimcha Mungu, walikuwa na ukweli, wakakaa na vijana wa Kiislamu kuwasomesha, na Allah alikuwa anawamiminia kama alivyoahidi. Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ikiwa wale hawakuwa na kazi, hawakuwa na biashara, waliweza kukaa na vijana kuwasomesha dini, wakawalisha, wakawavisha, wakawatibu. Sisi leo tuna kazi, sisi leo tuna biashara. Uislamu wetu tunaupigania wapi? Nini tunafanya? Nukta ya kwanza, ni wajibu wetu, ni wajibu wetu Kupigania dini yetu na nchi yetu. Kutukanana, kuparurana sio dini. Lakini wakunu maasadiqin, tuweni wa kweli, lile ndilo tuliseme ndilo, haithu la nakhafu laumata laimi, ndilo liwe ndilo na hapana libaki kuwa hapana. Mara nyingi huwa ninasema haki iendelee kuwa ni haki, hata kama aliyesema ni rofa ama ni mtumwa, na batili ibaki kuwa ni batili, hata kama aliyesema ni tajiri ama ni mfalme. Hatutoikimbilia batili eti kwa sababu aliyeisema ni mtu mheshimiwa sana. Wakati dunia, dini yetu, dunia inaripuka kwenye ushoga, kuna watu wanatetemeka kwa sababu ya kutazama nani aliyelianzisha. Kuna mataifa tajiri yameanzisha hilo, basi watu wanalipuka na kuchangia. Lakini pia ndugu zangu katika imani, nchi yetu hivi karibuni huko mitandaoni kuna watu wanaishi karne sio zao. Yaani tupo katika karne ya 21. Wenyewe wanasema ni karne ya sayansi na teknolojia, kinayatun anil maarifa, ni karne ya taaluma, si karne ya kukaakaa tu hivi hivi kibwegebwege, sio karne hii. Amka ndugu yangu katika imani. Hivi karibuni mitandao imekuwa ikizungumza serikali ya awamu ya sita, mitandao inasema ni serikali ya udini. Tupate kujifundisha. Wakati serikali hii inatajwa kwamba ni serikali ya udini, nataka nitoe mfano mdogo wa awali. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani, ili baadaye tusaidiane kwenda kutafuta linaposemwa neno udini maana yake ni nini. Nataka niwakumbushe Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia TAMISEMI, ofisi ya rais, TAMISEMI ndio nchi. Watu wanatakiwa wajue hilo. Ukisema TAMISEMI ndio nchi, barabara pale, hospitali pale, elimu pale, ndio TAMISEMI. Aliteua watu 7 kwenye TAMISEMI, hakuna Muislamu hata mmoja. Nani alisimama kumwambia rais, anyi katika nyie nyie, sio katika sisi Waislamu, katika nyie nyie, nani alimwambia Mheshimiwa Rais unafanya udini? Niwaombe, naamini wamejisahau. Ile jumuiya ya maridhiano ambayo inasema inashughulikia mambo ya amani katika nchi, tumeisikia ikiwa kimya. Rais katika nchi hii katukanwa. Lile wangelifanya Waislamu, tungetukanwa, tungeshambuliwa vya kutosha kwa sababu ya kuvaa hijabu. Mtu anasema, askofu alisema, anaonekana kama muuza vitumbua fulani. Hii siyo ishara ya uvunjifu wa amani. Mko wapi jumuiya ya maridhiano? Mko wapi kamati ya amani? Hivi hili lingesemwa na Waislamu mungekuwa kimya? Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, vijana wanasema AKA mzee wa kuwatumbua, alipoingia madarakani alifanya teuzi. Sikiliza na kutajia, tuangalie teuzi zake, manake nina data nyingi, muda hautoshi. Mtusaidie, lakini mwisho nitasema solution. Ngoja niseme kidogo. Teuzi zake kwenye mawaziri na manaibu, Waislamu walikuwa ni asilimia 33, Wakristo walipata asilimia 67. Tumepigwa. Mbili, makatibu wakuu na manaibu, Waislamu walikuwa 20%, Wakristo walikuwa 80%, 2 bila. Wakuu wa mikoa na wilaya, Waislamu walikuwa 25%, Wakristo walikuwa 75%, 3 bila. Makatibu tawala mikoa na wilaya, Waislamu walikuwa 15%, Wakristo walikuwa 85%, 4 bila. Wakurugenzi mbalimbali kwenye wilaya na wizara, Waislamu walikuwa 18%, Wakristo 82%. Kwenye makamishna wa polisi, Waislamu walikuwa 20%, Wakristo 80%. Makamishna wasaidizi polisi, Waislamu 21%, Wakristo 79%. Tukifanya majumuisho, serikali ya Mheshimiwa Magu Mkristo, hakuna aliyetangaza udini. Waislamu walikuwa 20% jumla yake na Wakristo 80%. Hata robo yake hatukuwa. Na nyingine sisomi, tusaidieni. Mzee wetu, wacha kwa hapa nimtaje kidogo, tunampenda. Mimi hupenda kumwita mzee wa falsafa, waziri mkuu mstaafu, mzee Warioba. Haya ukuyaona? Mbona ukusema nchi inaenda kwingine, nchi inaendeshwa kiudini? Haya ukuyaona? Hukuyajua? Kwa nini anasimangwa huyu mama? Kwa sababu ni Muislamu, na sisi mjue ni Watanzania pia, tuna haki kwenye Tanzania yetu. Udini uko wapi? Mnakumbuka gazeti la Mtanganyika lililotoa historia ya ujenzi wa chuo kikuu Dar es Salaam? Aliyetoa pesa nyingi alikuwa ni Muislamu, alitoa 500. Mwalimu Nyerere alitoa 200. Kopi ya gazeti ninalo, nimelisahau tu. Tulichangia katika elimu, na ile orodha waliotoa pesa nyingi wote walikuwa ni Waislamu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuna mchango mkubwa. Niwakumbushe, baada ya uhuru katika sekta ya elimu Waislamu walipambana kujengwa chuo kikuu cha kwanza ambacho kingeshika East Africa yote, Chang'ombe. Kwa wale wasiojua, pale ilipotoka kuanzia DYCCC inakwenda mpaka barabara ya Temeke mwisho, eneo la jeshi twalipo lote ni eneo la Waislamu, sio vita. Yani nawakumbusha watu wafuatilie huku mpaka uwanja wa Taifa, wote eneo la Waislamu. Palitakiwa kujengwa chuo kikuu kuonesha Waislamu tuna uchungu na nchi yetu, lazima watu wapate elimu. Fakati zote zingekuwepo pale. Nini kimetokea? Hatujui, hatuwezi kutoa ushahidi wa uongo. Matokeo yake imejengwa madrasa ile pale, hakuna chuo, ile ni madrasa. Nini kimetokea? Narudia tena, hatujui. Tunaipenda nchi yetu na hatupendi Waislamu kutajwa kuwa sisi ndiyo chokochoko katika nchi ya vurugu. Hapana, wale wote waliokuwa mahodari, nawakumbusha, tulipowataja Mashia watu waliripuka kila kona kama wametukaniwa baba zao. Lakini leo anatukanwa kiongozi wa nchi. Nyie mlokuwa mnapiga kelele amani, mko wapi? Mbona hamsemi? Huu ni uchochezi, ufukunyuku. Maana yake wanaosema haya wanataka kuamsha hisia za Wakristo kwamba wanaonewa, nchi ni ya udini, kitatokea nini? Tuweni wa kweli, wakunu maa sadiqin.